Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi msikilizaji wa uchambuzi wa makala mbalimbali za kazi za fasihi, hususan riwaya, ushairi pamoja na tamthilia. Na leo hii upo pamoja na Teacher Hassan Lemunje. Tutachambua kwa pamoja kitabu kinachofahamika kwa jina la Orodha, ambapo mwandishi wa tamthilia yetu anafahamika kwa jina la Steve Reynolds. Mpenzi msikilizaji, katika uchambuzi wa kazi yoyote ya fasihi huwa tunaangazia katika vipengele viwili ambavyo ni fani pamoja na maudhui, lakini pia tutaangalia uhalisia wa kazi ya fasihi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa ufupi kabisa, tamthilia hii ya Orodha inazungumzia kuhusiana na swala zima la ukimwi na athari zake katika jamii. Kwa mwandishi anamtumia mhusika mkuu Furaha na wahusika wengine wametumiwa kuonesha athari la gonjwa hili katika jamii zetu za kila siku, na mwandishi pia akaonesha baadhi ya mbinu ambazo tunaweza tukazitumia ili kuweza kupambana na gonjwa hili la ukimwi. Ningependa kwanza tuelewane kuhusiana na hili jina la kitabu Orodha, kwamba linasadifu vipi yale yaliyomo ndani ya kitabu. Kwamba mhusika mkuu ambaye ni Furaha anaandika orodha ya kusoma kwa sauti wakati wa mazishi yake, ambayo jamii ya kijiji ilikuwa inaamini au inaamini kuwa ile orodha inafichua majina ya watu ambao waliomwambukiza virusi vya ukimwi vilivyopelekea kifo chake. Lakini mwisho wa siku tunaona ile orodha inayotolewa na mhusika Furaha ambayo aliombwa isome katika mazishi yake inajumuisha mambo, yani ikawa ndani yake ina mambo yafuatayo ambayo ni uwazi, ukweli, uadilifu, uelewa, upendo, elimu, uwajibikaji na msamaha. Kwa hivyo ndivyo ambavyo jina la kitabu Orodha linasadifu yale yaliyomo ndani ya kitabu. Bila kupoteza muda, tuanze na vipengele vya maudhui katika kitabu chetu. Maudhui ni jumla ya mawazo, yote yanayozungumzwa katika kazi ya fasihi pamoja na mtazamo wa mwandishi juu ya mawazo hayo. Kwa vipengele vya maudhui ambavyo tutavijadili katika makala hii ni pamoja na dhamira, migogoro, falsafa, ujumbe na msimamo. Bila kupoteza muda, tuanze na dhamira. Dhamira hili ni wazo kuu la mwandishi ambalo amelenga kulifikisha katika jamii. Dhamira kuu ya kitabu hichi ni swala la ukimwi au athari na mapambano dhidi ya gonjwa la ukimwi. Kwa mwandishi anamtumia mhusika Furaha kuonesha athari ya gonjwa hili, lakini pia anaonesha baadhi ya mapambano yaliyokuwa yakifanyika ili kuzuia gonjwa hili la ukimwi. Furaha tunaona kabisa anakufa katika umri mdogo, lakini anaacha orodha ambayo inaongoza mapambano dhidi ya ukimwi. Mfano ukurasa wa 44 mwandishi anasema katika miezi ya mwisho nimelala kitandani, nikifa nikizidi kuugua. Katika ukurasa unaofuata kuna orodha ya vitu ambavyo vilisaidia kufupisha maisha yangu. Kwa hiyo hapo mwandishi anajaribu kuonesha jinsi gani mapambano ya ukimwi yataongozwa kwa kuzingatia mambo haya ambayo ni kuepuka ngono zembe, uaminifu, elimu, uelewa, uwazi, uadilifu, uwajibikaji, ukweli, upendo pamoja na msamaha. Lakini pia kuna dhamira nyingine ambazo zimejitokeza katika kitabu hichi ambazo tunaweza tukazieleza kama ifuatavyo. Kwanza kuna mmomonyoko wa maadili. Kwanza mhusika Furaha anaonyeshwa kama mhusika ambaye hana maadili, anatoka nyumbani usiku wa manane kwenda baa kunywa pombe na wanaume. Kwa hiyo Furaha anasikika akisema, ukipitia ukurasa wa 8, sawa lakini nakunywa kidogo tu hapa. Kunaonyesha kabisa alikuwa ni mlevi, kwa hiyo inaonyesha ni mmomonyoko wa maadili. Lakini vile vile mtumishi wa Mungu Padre James ambaye ndiye alitakiwa ahakikishe maadili yanakuwepo katika jamii yake, yeye anamlaghai Furaha na anafanya naye mapenzi. Kwa Padre James anasikika akisema mlango utakuwa wazi, taa zitakuwa zimezimwa kuficha utambulisho wako, usimwambie mtu yeyote mwanangu, njoo peke yako. Kwa hiyo inaonyesha kabisa mmomonyoko wa maadili. Lakini dhamira nyingine ni athari za marafiki, kwamba Furaha inaonekana anapotea kwa sababu ya athari na ushauri mbaya anaopewa kwa marafiki yake kama vile Mary. Mary ndiye anayemfundisha Furaha kutafuta wanaume, kunywa pombe. Katika ukurasa wa 5 Mary anasikika akimnong'oneza Furaha kwamba Furaha, psst, Furaha, haraka, wanatusubiri kule. Kwa hiyo inaonyesha huyu ni rafiki ambaye alikuwa akimshawishi katika mambo ya anasa. Lakini dhamira nyingine ni swala la mapenzi. Swala hili limejadiliwa katika nyanja mbili. Kwanza kuna mapenzi ya kweli na mapenzi yasiyokuwa ya kweli. Kwa upande wa mapenzi ya kweli, tunaona kati ya baba na mama Furaha wakimwonya mtoto wao dhidi ya tabia yake mbaya. Hawa wanampenda mwanao kidhati. Hata hivyo, Hawakutaka kumwona akipotea. Kwa sauti ya upole kiasi, Mama Furaha anasikika akisema, hivi sasa umemaliza shule, lazima uyafikirie maisha yako ya siku za baadaye. Ukurasa wa 21. Kwa hiyo inaonyesha kabisa alikuwa na mapenzi ya dhati kwa mwanae. Lakini kwa upande wa mapenzi yasiyo ya dhati au yasiyo ya kweli, kuna husika kama Bwana Eko, Bwana Juma, Kitunda, Mary, Padri James na Salim. Hawana mapenzi ya kweli kwa Furaha. Wao walitaka kumtumia kwa starehe zao tu. Lakini dhamira nyingine ni hofu. Jamii imegubikwa na hofu juu ya ugonjwa wa ukimwi. Wanakijiji katika kijiji cha Furaha hawajui chanzo hasa cha gonjwa hilo. Wengi wanadhani linatokana na uchawi, wengine wakizani pengine kwa sababu ya kugusana, wakawa wanaliogopa sana gonjwa hili. Lakini hofu inatanda kwa Salim, Padri James, Bwana Eko na Kitunda pale wanaposikia kuwa Furaha kaacha orodha. Wote hawa wanahangaika sasa kuitafuta ile orodha iliyoachwa bila mafanikio. Bwana Eko anapomwona Kitunda ameingia katika chumba ili mlazo wa maiti ya Furaha, anachimba mkwara kwa Kitunda, anamwambia ni wewe Kitunda, unafanya nini hapa mtoto wewe? Unaweza kuthubutu, nitakufanya ukamatwe. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini dhamira nyingine ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Hii ni jumla ya mambo yote ambayo yanafanywa na mwanamke katika jamii zetu. Mwandishi katika kitabu hichi amemchora mwanamke katika nafasi tofauti tofauti. Kwanza, mwanamke amechorwa kama chombo cha starehe, kwamba wanaume wanaonekana kumtumia mwanamke kama chombo cha starehe. Mfano, Furaha anatumiwa na akina Bwana Eko na wenzake kwa lengo la kuwaburudisha. Lakini pia mwanamke amechorwa kama jasiri na anayesema ukweli, kwamba fulani mwanamke jasiri anaondoka orodha yenye mambo ambayo yamefanya aambukize ukimwi. Kwa hiyo ni mtu jasiri na mkweli. Lakini pia mwanamke amechorwa kama mama mlezi wa familia, ambapo hapa tunamwangalia Mama Furaha anajitahidi sana kulea familia yake. Hasiti kumshauri Furaha pale anapokosea. Lakini pia mwanamke amechorwa kama ni mtu asiye na maadili. Msichana Mary, Furaha hawana maadili yanayotakiwa katika jamii, kwamba wanawake hao wanakunywa pombe na wanaume usiku wa manane. Kipengele kingine cha maudhui ni ujumbe, kwamba haya ni mafunzo mbalimbali ambayo hupatikana baada ya kusoma kazi ya fasihi. Mafunzo yanayopatikana katika tamthilia hii ni kama haya yafuatavyo. Kwanza, elimu kuhusu swala la ukimwi itolewe kwa wanajamii wote. Wanapaswa kuelimishwa kuhusiana na elimu juu ya ukimwi ili waweze kuepukana na ukimwi. Kama asemavyo mwandishi, rahisi, kuna mtu kamroga, pengine rafiki msichana mwenye wivu. Mwanakijiji huyu katika hichi kitabu anaamini kwamba ukimwi unaenezwa kwa njia ya uchawi, ambayo jambo hili sio kweli. Kwa hiyo inaonyesha kabisa swala la elimu ni muhimu kutolewa katika swala zima la ukimwi. Lakini ujumbe mwingine ni uepukaji wa matumizi ya kondom, ya uaminifu, elimu, uelewa, uwazi, uadilifu, uwajibikaji, ukweli, upendo na msamaha vitayafuta na kuyaondoa kabisa maradhi ya ukimwi. Lakini ujumbe wa tatu ni ugonjwa wa ukimwi upo na unaua. Ugonjwa huu unaua kabisa, kama tunavyoona Furaha anapoteza maisha katika tamthilia hii. Lakini ujumbe mwingine ni asiyesikia la mkuu huvunjika guu, kwamba Furaha anashindwa kusikiliza ushauri wa wazazi wake, anaamini na kufuata mienendo yake mibaya, mwisho anakufa kwa ukimwi. Kipengele kingine cha maudhui ni migogoro. Hii ni mivutano au misuguano baina ya pande mbili au zaidi katika kazi ya fasihi. Kwamba migogoro inaweza kuwa kati ya wahusika ama inaweza kuwa kiuchumi, kijamii, kisiasa au migogoro ya nafsi. Sasa katika tamthilia hii kuna migogoro mbalimbali ambayo imejitokeza. Kwanza kabisa kuna mgogoro kati ya Baba Furaha dhidi ya Furaha. Kama mgogoro huu unasababishwa na Furaha kuanza mienendo mibaya. Suluhisho la mgogoro huu ilikuwa ni Furaha kumkanya. Ilikuwa ni Furaha kumkanya binti yake huyo asiende na tabia yake mbaya isiyoridhisha. Kwa ilikuwa ni kati ya Baba Furaha na Furaha. Lakini kuna mgogoro kati ya Salim dhidi ya Furaha, kwamba unasababishwa na Furaha kumnyima orodha kijana Salim. Suluhisho la mgogoro huu ilikuwa ni Salim kuamua kuondoka na kumwacha Furaha akikata roho. Lakini mgogoro mwingine ni ule mgogoro kati ya dada mdogo dhidi ya Furaha. Huu unasababishwa na dada mdogo unasababishwa na dada mdogo kumuona Furaha akijaribu kutoroka sasa kupitia ile sehemu ya dirisha. Na tukumbuke suluhisho la mgogoro huu ilikuwa ni Furaha kutishia kumchinja dada mdogo. Lakini katika kitabu hichi pia kuna mgogoro wa nafsi, kwamba huu unampata Furaha sasa anapopata majuto kuhusiana na mambo yote anayoyatenda na kupelekea kuambukizwa virusi vya ukimwi. Suluhisho la mgogoro huu ilikuwa ni Furaha kuandika orodha ambayo itatoa funzo kwa wanajamii ili waweze kuepuka mambo yote yanayosababisha ukimwi. Lakini pia kuna mgogoro wa kiuchumi ambao umejadiliwa katika kitabu hichi, kwamba mwandishi ameonyesha kuna uchumi mdogo au maskini alionao Furaha ndio unaomfanya apate tamaa kujiingiza katika mahusiano na wanaume wenye pesa kama akina Bwana Eko ambaye ni tajiri mkubwa kijijini pale. Mzee huyu anamiliki baa, aliwatapeli wasichana wadogo kwa fedha zake na vijizawadi vidogo vidogo. Kwa pia kuna mgogoro wa kiuchumi. Kipengele kingine ambacho tutakiangalia katika maudhui ni falsafa. Falsafa hii ni imani ya mwandishi katika kazi yake ya fasihi. Katika tamthilia hii mwandishi Steve Reynolds anaamini kuwa kutoa elimu ya kutosha kuhusu ugonjwa wa ukimwi kutapunguza maambukizi ya ukimwi. Hichi ndicho anachokiamini Steve Reynolds katika kitabu chake cha Orodha. Lakini pia kipengele kingine ni msimamo wa mwandishi. Hii ni ile hali ya mwandishi kuamua kufuata au kushikilia jambo fulani, kwamba mwandishi katika tamthilia hii ana msimamo wa kimapinduzi, kwani anajadili mambo yanayosababisha kutokea kwa ugonjwa la ukimwi, pia anaonyesha suluhisho la matatizo hayo. Anatilia mkazo swala la kutolewa elimu, kwa anataka kufanya mapinduzi, elimu itolewe ili watu waepukane na gonjwa la ukimwi. Hali kadhalika pia tuna vipengele vya fani. Fani ni ufundi wa kisanaa sasa anaotumia msanii ili kufikisha maudhui aliyokusudia. Kwa hiyo fani imegawanyika katika vipengele mbalimbali ambavyo ni wahusika, muundo, mandhari, matumizi ya lugha na mtindo. Tukianza na muundo, mwandishi ametumia muundo rejeshi. Muundo rejeshi. Katika sehemu ya kwanza na ya pili anatuonyesha mahali yanapofanyika mazishi ya Furaha, na sehemu ya 3 hadi ya 20 anaonyesha juu ya maisha ya Furaha mpaka kifo chake. Kwa hiyo mwandishi ameweka kazi yake katika onyesho moja. Katika onyesho hilo ameweka sehemu ndogo ndogo 20 zinazojenga na kukamilisha tamthilia nzima. Katika mtindo mwandishi ametumia mtindo wa dialojia, yani majibizano. Kwa mfano pale utaweza kuona labda baba anamuuliza unafanya nini binti yangu? Furaha anajibu sifanyi kitu baba. Ina maana huo ni mtindo wa dialojia, majibizano. Lakini pia mwandishi katumia mtindo wa monolojia au masimulizi. Mfano unakuta sehemu anasema labda sehemu ya baa, Furaha na Mary wanatazamana kutokea pembeni wakati Bwana Eko akicheza kufuata muziki kando ya baa. Huo ni ukurasa wa 6. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni monolojia, yani masimulizi anafanya. Lakini pia kuna matumizi ya barua, kwamba barua iliandikwa kwa Furaha, katika ukurasa wa 44. Katika barua hii Furaha anaweka orodha ya mambo yote aliyomfanya akapata ukimwi. Lakini pia kuna matumizi ya nafsi, kwa kiasi kikubwa nafsi ya kwanza umoja ndio iliyotawala, na nafsi ya pili ya tatu pia imeonekana kwa kiasi fulani katika kitabu chetu. Kipengele kingine ni mandhari. Mandhari hapa tunazungumzia mazingira ambapo kazi ya fasihi imefanyika. Mandhari, mwandishi ametumia mandhari ya vijiji vya Afrika Mashariki, pia ametumia mandhari ya mtaani, kanisani, barabarani, hospitalini, makaburini, baa, nyumbani, vichochoroni, chumbani na sebleni. Hizo zote ni mandhari ambazo mwandishi ametumia. Kwa mandhari ya kitabu chetu tunaweza tukasema ni mandhari halisi. Lakini kipengele kingine ni wahusika. Wahusika katika kitabu hichi tunaye Furaha ambaye ni mhusika mkuu. Yeye ni binti mdogo kati ya miaka 13 hadi 19, lakini anajiingiza katika umalaya, mwisho wa siku anajiingiza katika ulevi, anapata virusi vya ukimwi, lakini ni mkweli na muwazi katika orodha aliyoiandika. Mhusika mwingine ni Mama Furaha. Huyu ni mama yake na Furaha, mkweli na muwazi, ana upendo, ana ujasiri, ni mpole na mchapakazi pia. Mhusika mwingine ni baba ambaye ni babake na Furaha, ni mkali kidogo lakini ana upendo wa dhati. Mhusika mwingine ni Mary. Huyu ni rafiki yake na Furaha, lakini naye ana tabia za umalaya na ulevi, anapenda anasa, lakini pia ana tamaa, kwa hivyo hafai kuigwa katika jamii. Mhusika mwingine ni Bwana Eko. Huyu ni mwanaume mtu mzima kidogo, lakini naye ni malaya na mlevi, lakini mwathirika wa gonjwa la ukimwi, kwa analaghai mabinti wale wadogo wadogo na kuendelea kusambaza virusi vya ukimwi. Yaani kwa sasa hivi ndio wao tunawaita mafataki. Mhusika mwingine ni Juma. Huyu ni mwathirika wa ukimwi, lakini naye ni laghai wa mabinti wadogo wadogo, ni mlevi, ana tamaa na anapenda anasa. Mhusika mwingine ni Padri James. Huyu ni mtumishi wa Mungu lakini si mwadilifu hata kidogo, kwamba anauogopa ukweli na uwazi, ni dhaifu kwa wanawake. Huyu Padri James. Wahusika wengine ni kama Kitunda, Salimu, wanakijiji na dada mdogo, pia wametumika katika kitabu hichi. Kwa sasa tuangalie matumizi ya lugha. Mwandishi ametumia lugha ya rahisi, nyepesi na yenye kueleweka kwa msomaji, lakini pia lugha imejaa tamathali za semi, misemo pamoja na nahau. Kuna tamathali za semi mbalimbali zimetumika kama vile sitiari. Mfano, Furaha anasema Waridi chaga zuri, hiyo ni sitiari. Lakini kuna tafsida pia imetumika, mfano mayai yangu madogo, ile ni tafsida kwamba mwandishi ametumia kupunguza ukali wa maneno. Lakini kuna mubalagha pia imetumika, mfano katika kitabu mwandishi anasema kuna majengo makubwa kiasi kwamba unaweza kuona mlima Kilimanjaro kwa juu. Hiyo ni mubalagha, yani ametia chumvi. Lakini kuna matumizi ya tashibia pia imetumika, mfano Furaha alisema kama punda wa kijiji, ina maana hiyo ni tashbia, amefananisha vitu viwili kwa kutumia kiunganishi. Lakini pia mdokezo umetumika, kuna maneno kama ndio padri, alafu utaona kuna nukta nukta zinafuata, kujua huo ni mdokezo. Lakini kuna nidaa, utaona inatumia ile alama ya mshangao, mfano oh, ile ni nidaa, ukipitia katika kitabu utaona. Lakini kuna takriri, mbinu ya kurudiarudia, mfano maneno kama sana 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 yameweza kurudiarudia katika hichi kitabu. Lakini kuna tashtiti, mfano Mama Furaha anauliza wewe na marafiki zako wa kiume? Furaha anamjibu marafiki gani wa kiume? Kwa hiyo Furaha alikuwa anauliza swali ambalo majibu tayari anayajua, kwamba anajua kabisa kaulizwa marafiki wa kiume. Kwa hiyo ni tashtiti, unauliza swali ambalo majibu unayajua. Lakini pia kuna onomatopoeia au tanakali sauti, mfano mnyau, hii ni mwigo wa sauti. Sasa katika kitabu ukipitia utaona. Lakini pia kuna misemo kwamba Furaha anavuna mbegu ya kifo aliyopanda, huu ni msemo. Pia tuangalie kufaulu na kuto kufaulu kwa mwandishi wetu. Kwanza kimaudhui, mwandishi amefaulu kuonesha mambo yanayosababisha ukimwi na njia za kuepuka ukimwi. Lakini kifani, mwandishi ametumia wahusika ambao wameendana na kile alichotaka kuifahamisha jamii. Katika kutokufaulu kwamba mwandishi ameegemea mno kijijini, utadhani ugonjwa wa ukimwi unahusu wakazi wa kijijini pekee. Lakini katika muundo mwandishi ametumia onyesho moja tu linalogawanyika katika sehemu 20. Kwa tamthilia ilipaswa iwe na maonesho mengi zaidi. Hivyo mpenzi msikilizaji, kama unapenda kupata audio zetu ambazo zinatoka kila wiki, ni vyema ukaendelea kusubscribe button hapo chini, lakini pia ukanifuata Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube, kote natumia Teacher Hassan Lemunje. Lakini pia waweza kuwasiliana nami kwa namba za simu za 06 225 48 220 ili uweze kupata makala mbalimbali za uchambuzi wa kazi zangu za fasihi. Asante sana kwa kunisikiliza.